Zingine kuprosecute na zingine kuhakikisha kwamba zinafanya uchunguzi wake. Kumekuwepo na tetesi sio katika serikali hii bali hata serikali zilizopita kwamba hizi tume zinatumika pia kisiasa. Endapo wewe you are not aligning to the agenda ya serikali fulani, ndo wakati ambapo baadhi ya magavana wanadai kuandamwa. Endapo haukubaliani na serikali, kama tuseme wakati huu broad based, wakati uliopita ilikuwa handshake, unajipata ndo wakati ambapo unachunguzwa, ilhali kuna wale ambao wamehusika kikamilifu katika masuala ya ufisadi, lakini hawajachukuliwa hatua.
So naamini shida yetu kubwa si kosa kwa sheria, not kosa ya institutions. Shida yetu kubwa ni kosa kuwa serious kwa mambo ya ufisadi. Kwa mfano, nchi yetu inapoteza bilioni 800,000, sorry, bilioni 800 kila mwaka, right? 0.8 trillion kila mwaka, which is 20% of our budget. If you take that number and divide it by the number of days in a year, inakuwa bilioni 2, okay? So 2 billion a day at least. Ukiangalia budget ya EACC, it's 4.5 billion per year. Kwa hivyo tunapoteza 6 billion or 6 billion in 3 days, na budget ya EACC ni 4.5 billion. When you look at the office of the president, budget yake, it's almost twice budget ya EACC. Ukiangalia budget ya the office of the deputy president, it's bigger than the budget of the EACC. How can we claim to be serious? Mambo ya siasa, mambo ya ufisadi, kama those are the priority that we have. There's a saying that says, "Show me your budget and I'll know what your priorities are." Kwa hiyo, ukiangalia budget ya EACC ni 4.5 billion, budget ya deputy president ni 5 billion, 5.5 billion, budget ya office of the president ni almost 12 billion. It tells you everything you need to know. Additionally, in my view, angalia the cabinet of the current government. All you have to do is go back to EACC website yake couple of years ago, 2 years ago, 3 years ago, utapata watu kama Governor Mwangi wa Iria ambaye alikuwa na kashfa ya ufisadi. Angalia mtu kama Governor Oparanya kutoka Kakamega ambaye alikuwa na kashfa ya ufisadi. Angalia mtu kama governor ambaye alikuwa governor wa Turkana ambaye alikuwa na kashfa ya ufisadi. Angalia mtu kama Governor Evans Kidero ambaye alikuwa governor Nairobi. I mean, these are people with very, very bad records when it comes to corruption, and they're in government, right? So the point is, hatuko serious mambo ya corruption. Budget ya EACC iko 4.5 billion, budget ya Office of Deputy President over 5 billion, budget ya Office of the President over 12 billion. And then you look at people ambao wamekuwa na kashfa ya ufisadi, they end up in government. It just takes one year. Ukienda uangalie EACC 2024 na saizi, there is a pipeline kutoka EACC hadi serikali.
Okay. Anasema wanakubaliana ni kabla niingie.